Hao watu wako wanaambiwa wache umbea. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.
Kwenye hii ngoma ya Ndombolo Alikiba amemshirikisha Abdukiba na Kituga. Kwa nini Alikiba amemshirikisha mdogo wake kwenye hii ngoma?
Nadhani ni mmoja ya waimbaji pia wazuri. Ameona ni kwamba ni mtu ambaye anaweza kaimba vizuri katika sehemu yake, akaplay part na watu wakakubali mziki. Abdukiba na Alikiba ni ndugu kama tunavyofahamu, lakini undugu tu hautoshi. Najua mpaka anamwamini, anamweka kwenye nyimbo yake, anaamini kwamba huyu mtu anaweza akafanya kitu kikubwa na kikakubalika Tanzania. Yes.
Sasa mwanamuziki Alikiba anafanya ngoma na ndugu zake, hafanyi ngoma na wasanii wengine. Inakuwaje hii mzee baba hii?
Ni machaguzi.
Yaani wewe kwa mfano wewe hapo unafanya ngoma na wadogo zako. Kweli mzee unaonaje hii?
Kikawaida lazima uanze kuwasaidia watu wa nyumbani mwako kwanza. Yaani huwezi kusema kwamba unawapenda watu wakati wa nyumbani kwako hujawasaidia. Unatakiwa kuanza na watu wa nyumbani kwako kwanza, uwasaidie wainuke, alafu wengine utawasaidia.
Sasa Alikiba kufanya ngoma na wadogo zake kama hii ngoma ya Ndombolo, huoni jamaa kama anajishusha kabisa hivi? Unafanya ngoma na wadogo zako mzee?
Sio kweli, kwa sababu kinachotakiwa si ndugu wala si nani. Kinachotakiwa ni hit. Mziki ukubalike kwenye jamii, mziki upendeze. Yes.
Mzee baba, hii mapokezi ya Ndombolo mbona kama amekuwa madogo sana? Ndio kwa sababu kafanya na wadogo zake bwana. Hajamweka msanii mgeni humu ndani ili kuweza kuua humu ndani, kuonesha utofauti kwamba kweli Alikiba amekuja na Ndombolo.
Mapokezi kuwa madogo nadhani labda ni maoni yako, sidhani kama iko hivyo. Kwa sababu nimeangalia viewers wapo wa kutosha tu kwenye YouTube, wameiangalia ile nyimbo vya kutosha. Watu wapo wengi wanaoiangalia ile ngoma, lakini ni mpya na watu wataendelea kuiangalia. Kikubwa tu ni kuintroduce watu waifahamu. Yes.
Abdukiba sio mtu maarufu sana, ndio maana hii ngoma haijaenda.
Sio kweli. Abdukiba ni mtu ambaye ni maarufu, anafahamika. Sidhani kama kuna mtu hamfahamu.
Ana umaarufu gani Abdukiba tofauti na Alikiba?
Kikubwa aliyepata umaarufu mkubwa ni Alikiba, lakini Abdukiba pia amefahamika kupitia kwa kaka yake ambaye ni Alikiba, yes.
Sasa kwa nini Abdukiba anakwepa kujitegemea muda wote yuko na Alikiba?
Kujitegemea, huwezi kujitegemea tu from nowhere, lazima ujipange. Kwa hiyo anajipanga. Wote waliojitegemea nao pia idadi kubwa wameanzia sehemu. Unaona, namtoa mfano kama Harmonize ameanzia WCB, lakini sasa hivi ana Konde Gang. Lazima uanze kwa mtu alafu baadaye ujitegemee. Huwezi kuzaliwa kila kitu ukajiweza, ni ngumu sana. Muda wake utafika, atajitegemea vizuri.
Abdukiba sasa hivi anaogopa nini mzee?
Yes. Sasa hivi inawezekana uchumi wake hauko vizuri na tasnia ya muziki inaenda na uchumi, lakini pia sio kwamba hawezi kuimba, anaweza kuimba vizuri tu. Inawezekana kuna vitu hajakaa vizuri. Uwekezaji labda kwake yeye anaona bado sio mzuri. Yes.
Kwenye hii ngoma ya Ndombolo angekaa msanii gani tofauti na Abdukiba hii ngoma ingeenda?
Wasanii wapo wengi. Lakini pia ninachofahamu kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao Alikiba maybe angewashirikisha. Kuna Rich Mavoko, kuna Ommy Dimpoz, unaona? Wapo wengi ambao wangeimba tu bado inge hit, lakini simaanishi kwamba haija hit, bado ni ngoma nzuri pia. Yes.
Ndombolo.
Ndombolo ni ngoma nzuri pia blaza. Kabisa. Ni ngoma.
Unaweza kuimba kidogo mzee?
Kwenye kuimba hapo sina utaalamu zaidi wa nyimbo hizo, lakini nafuatilia ngoma zake. Ni nzuri sana. Yes.
Kwa mfano hii ngoma ya Ndombolo angeimba Diamond Platnumz ingefika ukubwa kiasi gani?
Diamond Platnumz angeimba hii ngoma, inawezekana labda angeimba vizuri zaidi au angeimba vibaya zaidi, inategemeana kwa sababu mpaka iimbe ndo tusikie, kwa sababu kitu tunachokizungumzia ni kile kitu ambacho tumekiona, tumekisikia blaza. Yes.
Alikiba aje na ngoma ya aina gani tofauti na Ndombolo kwa sasa?
Ataangalia mwenyewe itakayokuwa inafaa zaidi, lakini sisi tunataka Alikiba aimbe. Alikiba anapoimba mashabiki zake tunakubali, tunasikiliza muziki, ni muziki mzuri. Yes.
Au sio?
Yeah.
Ngoma gani ya Alikiba ulishawahi kuikubali kabisa?
Dodo.
Dodo.
Dodo ile ni ngoma hatari sana, yani sidhani kama hapa Tanzania kuna mtu ambaye shaimba nyimbo kama ile, yani ile nyimbo acha kabisa.
Sasa aliiba kule kwa Jeje bwana.
Hapana, sio kweli. Ukisema ameiba, hapana. Yani ile nyimbo ile sijawahi kuisikia sehemu nyingine.
Dodo.
Dodo ni nzuri sana ile nyimbo.
Vionjo vya Jeje mle ndani mzee.
Hapana. Jeje, ukizungumzia Jeje na Dodo ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti kabisa. Yani ile ngoma ya Dodo ukilinganisha na Jeje, mimi naona kama unanikosea. Ile ni ngoma tofauti kabisa. Yes kabisa.
Mbona miondoko ya Jeje na miondoko ya Dodo ni mle mle mzee.
Ule ni mziki blaza. Mziki ndivyo unavyokuwa. Kwa hiyo sometimes beats, wanaotengeneza beats wanaweza wakafananisha baadhi ya vitu, lakini haimaanishi kwamba ameiga. Yes.
Alikiba bila Diamond Platnumz, niambie itakuwaje?
Kwamba
Alikiba bila Diamond Platnumz inakuwaje?
atabaki kuwa Alikiba na Mondi atabaki kuwa Mondi tu siku zote.
Acha kuficha mzee, wewe weka wazi tu.
Hapana, siwezi kuficha. King Kiba ni King Kiba, Diamond ni Diamond. Wanajitegemea, kila mtu anaishi kwake, anafanya music yake. Sidhani kama kuna mtu anamtegemea mwenzake kati ya hao.
Mbona inasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba anachukua vionjo vionjo kule kwa Simba ili kunogesha kwenye ngoma zake Alikiba?
Ukisema hivyo sidhani kama ni sahihi, kwa sababu Alikiba ameanza kuimba mziki kabla ya Diamond Platnumz. Sasa ukisema Alikiba anaiga kwa Mondi sio kweli. Sio kweli kwa sababu huyu Alikiba ameanza kuimba kabla ya Diamond. Sasa labda ungesema Diamond ndo anakopi huko.
Diamond na kopi kwa Kiba?
Sijazungumza hivyo, ila ninachokizungumza ni kwamba Alikiba ameimba mziki kabla Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana labda ndo akawa anakopi. Sijui kama kuna ufanano, labda ndo anakopi. Yes. Yeah.
Mzee wa ye baba.
Yeah baba.
Bwana, unaambiwa kwamba sasa hivi mwanamuziki Alikiba kilichobaki ni ye baba, ye hakashapotea mwanangu, japo kaja na ndombolo.
Kupotea kwa Alikiba sidhani. Ndio maana siku zote yupo kabisa. Ndio, siku zote yupo. King Kiba ni King Kiba, atabaki kuwa King Kiba. Alikiba hajawahi kushuka. Kitu kimoja kwamba hajawahi kushuka. Hata jana tu juzi, nadhani wiki hii iliyopita kuna nyimbo nimeisikia, japo nimeisahau jina, lakini kuna nyimbo nimeisikia, bado yuko vizuri.
Ndombolo, ndombolo.
Itakuwa ndio hiyo ndombolo. Alikiba hawezi kushuka na sidhani kama atashuka kwa sasa hivi. Bado anafanya mziki mzuri na tunamkubali. Yes.
Sawa. Lakini mwanamuziki Alikiba anakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Hii inakuathiri vipi wewe kama shabiki?
Hainiathiri kitu chochote kwa sababu mziki wake una hit. Anakaa muda mrefu ndio, lakini bado muziki zake tunazisikia vizuri kabisa. Yeah.
Alikiba amekuja na hii ngoma ya Ndombolo. Ni ngoma ambayo ina miondoko kama ya kudance hivi. Unadhani kwa nini?
Ni kawaida kwa sababu msanii anajaribu kutafuta kitu ambacho kitawafurahisha mashabiki wake. Kwa hiyo aina ya muziki ambao ameimba sasa hivi nadhani ni muziki ambao unafaa kwa sasa hivi, kwa sababu muziki watu wanapenda dance, watu wanapenda kufurahi bwana. Unaona, watu wanapenda kufurahi. Kwa hiyo ameangalia muziki ambao utaendana na wakati wenyewe. Kwa hiyo ni muziki mzuri. Ndio.
Lakini Alikiba amekuwa ni msanii pekee ambaye hafanyi collab na wasanii wa nje. Wewe unaonaje?
Sio kweli. Ameshafanya kolabo nyingi tuna wasanii wa nje. Amefanya kolabo na Westlife, kama sijasahau. Unaona nyimbo nyingi tu kina nani Davido kama sijasahau. Ameshafanya kolabo na watu. Kwa hiyo siwezi kusema hafanyi kolabo na wasanii wa nje. Isipokuwa tu muda mwingine ni mtu kujisimamia mwenyewe. Akiona anaweza kufanya mwenyewe, anafanya mwenyewe vizuri tu bila hata shida, kwa sababu ana mashabiki wa kutosha, ameshakubalika Tanzania na East Africa kwa ujumla. Yes.
Neno moja kwa Alikiba.
Nampa big up sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunamfuatilia King Kiba ya.
Mzee wa Cinderella.
Kama kawaida.
Mzee wa Kariakoo.
Zote.
Naambia mwanamuziki kuonekana onekana Kariakoo unajishusha.
Ni kweli ila sidhani kama ni hivyo. King Kiba siwezi kusema anajishusha King Kiba. King Kiba hajishushi bwana. King Kiba hajishushi.
Anaonekana onekana.
Hapana. Hapana. Mimi sijawahi kumuona King Kiba live. Yeah.
One love.
Hao watu wako wanaambiwa wache umbea. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.